Haya bwana, karibuni sana wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko nasikiza Baraka 16 ya Baraka 1 TV. Tuko saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP, ambaye nakurushia haya matangazo. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ya yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 11 mwezi wa sita 2026. Tutafocus sana kwa yale yote ambayo yamefanyika milima ya nyanja ya juu pamoja na nyanja ya chini. Samson Karegeya, Generali Samson Karegeya yuko na obligation zote kusema kwamba waweze kuzuia njia ya Kageregere ambako M23 kutoka Kaziba wanataka kwenda kurenforce kusaidiana na wenzao wenye wako Minembwe. Sasa hivi Minembwe ipo katika wakati mgumu sana kiasi kwamba M23 wanatapatapa, wanakosa pa kukimbilia. Charles Sematama ambaye alichukua nafasi ya Makanika, yeye iko kabisa actually very very motivated kwa kuwa upande wa M23 sana sana. Nitakwambia story fupi hapa kati ya Charles Sematama pamoja na Makanika. Ni hivi na, nafikiri tunaenda hapa ili niweze kukupatia kile ambacho kiko kinajiri kwenye milima ya nyanja juu. Sorry. Charles Sematama alikuwa soda wa FARDC. Makanika vile vile alikuwa soda wa FARDC na walijiretrouve koma mu armée ya FARDC wakati ya mixage na brassage. Unaona? Tukisema aseme tuanze kuangalia basoda ya FARDC daily DB, tutakuja kugundua kwamba wasoda wengi ambao wako wanasaliti sasa hivi FARDC ni wasoda wenye walingia mwakati ya mixage na brassage, na surtout beaucoup plus wenyewe waliingia wakitokea ng'ambo ya RCD Goma, RCD KML ya kina Mbusa Nyamwisi, RCD kina Azarias Ruberwa. Zilikuwa RCD moja ikagawanyika, RCD moja ikawa soutenu na Uganda na RCD nyingine ikawa soutenu na Rwanda. Kwa hiyo kulikuwa kuko MLC ya Jean Pierre Bemba yenyewe pia walikuwa soutenu na Uganda. So wakati wa mixage brassage wakajikuta wale wenye walikuwa na ideologie ya Rwanda ya destabilisation wale wale ndo leo tena wako wanarudia mu M23, wale wale ndo walirudia tena mu CNDP na wale wale ndo wakarudia tena mu M23. Ukiangalia hata Bosco Ntaganda, Bosco Ntaganda wakati iko ku Cour Penal International CPI, biko namuuliza Bosco Ntaganda, utasamba mulugha gani? Anakuambia Kinyarwanda. Mwelewe jamani, niko na maana kubwa mimi kusema hivi. Narudia huku katika hii point kwa sababu ni point ambayo imekuwa ikisaulikwa sana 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 na watu. Bosco Ntaganda ambaye anaitwa Fantome anakuambia nitasamba Mkinyarwanda. Ulizaliwa wapi? Masisi. Masisi ya wapi? Uko Kongole, aujui Kiswahili, aujui Lingala, aujui Faransa. Uko Kongole wa jare gani? Iko nasema Mkinyarwanda. Kisha mweye mnasema sema muko Wanyamulenge. Auparavant alikuwa anajiita sema ni Mnyamulenge. Sawa? Leo haiko tena Mnyamulenge, anakuwa Munyarwanda. Lugha sio tena Kinyamulenge, inakuwa ni Kinyarwanda. Jamani, hakuna lugha ya Kinyamulenge, hakuna kabila ya Kinyamulenge. Lugha ni Kinyarwanda, sawa, na kabila ni Wanyarwanda. Sasa naanza huku ili nije nikufikishe hapo kwenye niko nataka twende mu FARDC ili kujikuta muko ba Rwanda ya mingi bebalingia swandi zake ni Banyamulenge.
Objectif yao ilikuwa sio kutumikia jeshi la taifa, no, walikuwa wako wanatumika ndani ya FARDC, lakini mainjonction na maplanning ziko zinatoka wapi? Rwanda. Processus yabo yote dès le début iko ni kudéstabiliser Congo. Bakuwe na batu wa mingi mu service yetu ya renseignement, bajue gisi ya kukamata inchi, bakuwe na bagénéraux, bacolonel mu FARDC, mu la police, bajue gisi ya kumaintenir inchi, bakuwe na baopposants bapire congolais mu opposition batoka biko na déstabiliser pouvoir en place. Bakacheza na ile, wakachukua mpaka watu wakawatengeneza kuwatoa huku kuwaingiza maparti politique zetu UDPS, UNC na maparti zingine za bapire congolais, bakazivalisha ba membre cadre ya maparti benye biko natumikia idéologie yao. Na ndio maana hata ukiangalia mu FCC ba mingi, watu wengi ambao wako ndani ya muungano wa FCC wana mlengo wa Rwanda direct. Ukichukulia chama cha PPRD ndio usiseme, 80% ya watu ambao ni viongozi wa chama cha PPRD wanatumikia kwa milengo ya Rwanda. Yaani walitengenezewa mazingira ili wasahau kabisa, huku wakiwekewa huru wizi, détournement, influence, kwamba hauwezi kumgusa, hauwezi gusa mtoto wake, hauwezi gusa familia yake, iko na uwezo wa kufanya chochote kenye yeye anajisikia na hatompeleka fasi. Ndio gisi alikuwa naishi hivyo kwa wakati. Kwa hiyo sasa Sematama alichukua nafasi ya Makanika kwa sababu Makanika yeye alikuwa anapingana na hii idéologie ya Rwanda. Makanika défense yake ilikuwa ni kulinda hawa wanaojiita Wanyamulenge, wajilinde wao wanajiita Wanyamulenge wasidépendre na Rwanda. C'était comment? Ilikuwa kwamba vita yenye wako napigana wao, serikali iwasikilize wao kuliko kusikiliza mikataba ya M23, kuungana na M23. Na ndio maana hata wakati M23 iliingia Bukavu, Sematama ya nani Makanika alikataa kuwa na shirikiana kufanya maattaques huku wakati M23 iko na progresser kutoka Bukavu. Maattaques zilianza huku za TWIRWANEHO baada ya kuwa washamuua Sematama, ndo sasa nani washamuua Makanika, ndo Sematama akachukua nafasi yake huku, wakaanza sasa kushambulia FARDC. Hiyo ndo gisi ilitengenezwa pale kwa Rwanda vis-à-vis na Sematama, lengo likiwa ni kudéstabiliser Makanika na wale wote wenye kuwa na mlengo wa kusema kwamba wasidépendre na Rwanda. Shida ikawa pale ni ngumu kwa majeshi ya Rwanda, kwa majeshi ya M23, kwa majeshi yote yenye iko nashirikiana na hii rébellion. Wanashindwa sasa kujua watapiga hatua zingine ngapi za kwenda mbele ili wafikie malengo ambayo wao walikuwa wamejitengenezea, kwa sababu kati yao pia kuna wengine wamekwisha kuvunduka. Sasa FARDC inajikuta iko faible. Kwa nini? Kwa sababu ya wale viongozi wenye walikuwa ndani ya marébellion wakaja wakaungana kwa pamoja wakafanya ma mixage, ma brassage, leo wanatumikia tena ile ile objectif yao. Sasa leo tuko na bahati kubwa kwa sababu serikali imebadilisha mipango. Leo hii naweza kusema tuko na unité mbili kubwa. Hapa niko nazungumzia masuala ya vita, mipangilio na baadhi ya propaganda ambazo ziko zinafanywa na pia baadhi ya tactique militaire ambazo zinatakiwa zitumike. Leo FARDC iko na unité spéciale muhimu za hali ya juu mbili. Sawa? Ange jeshi kuwa na unité spéciale mbili, yaani hawa ni wakienda wanamaliza. Unaona, hawa wakienda ujua wanamaliza. Unaona unité spéciale ya Marekani yenye ilimtoa Maduro, wale ni Navy ya Navy, nafikiri watakuwa ni Navy ndio walimtoa Maduro. Kuna wale jamaa na kuna kikosi kingine hivi kinaitwaje? Sio Air Force, sio Air Force ama Delta. Kuna kikosi kingine cha siri siri hivi ambacho chenyewe kikiendaga sehemu Kupigana, ina maana pasibakize hata jiwe ambalo litasimama. Ukifata katika historia, wakati wana wa Israel wanakwenda kupigana, Mungu akawaambia kwamba huko ambako mnakwenda, akamwambia nani alikuwa mfalme, nani alikuwa mfalme ambaye Daudi alikuja kuremplace, yeah. Akamwambia kwamba huko ambako mnakwenda hakikisheni msiache hata kilema. Unaelewa pale? So Mungu anapokuwa anafanya kitu kwa matakwa yake, anakuwa iko na maana kwamba endapo mtaacha kilema, kile kilema huko mbeleni miaka inakuja kitakuja kuwa mzigo, kitakuja kuwa mwiba kwenu. Sasa Mungu akawaamrisha wana wa Israeli waende wafyagie uwanja wote, wasiache hata mti mmoja ambao upo ndani ya uwanja. Lakini walichokwenda baada ya kureisi wakaacha miba, na ile miba ndio ilikuja ikakosti utawala wa mfalme alikuwa madarakani. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba katika vikosi ambavyo sasa hivi FARDC iko navyo, kuko Serpent Noir, kuko Ibu. Hivi vikosi ni vikosi ambavyo vikitumwa vikienda sehemu haviachagi mwiba, haviachagi hata alama kwamba hapa palikuwepo kitu fulani. Namaanisha kwa yule mwenye anaresiste mbele yao, sio kwa ajili ya maslahi, sio kwa ajili ya wananchi, miundombinu ya wananchi, hapana. Kwa mfano, kuna sehemu kunatokea rebellion, wanatumwa Serpent Noir, yaani wale wanakwenda ni kung'ata ta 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 ta, ile rebellion inafutika yote, inaisha, isisemewage tena, isikuwepo tena. Ndo maana halisi ya hivi vikosi. So kwenye Ibu iko na Serpent Noir na mzalendo katikati, ujua hapo hakuna kenye kitabakia. Na ndo hii affaire yenye sasa hivi iko inafanyika milima ya nyanja ya juu. Vita ni hatari. Hii vita ni hatari na kwa dalili ambazo ziko zinaonekana ni kwamba serikali ya Felix iko munjia ya kwenda na eliminer bile vya masansiti, ile ma mixage na brassage. Kama mko mnaangalia bien, kama tu mko mnaenda mnaangalia mzuri, Felix iko anajaribu kurespecter parcours militaire kwamba mwanajeshi hawezi toka tu kusei saizi colonel, major general, anono, inatakiwa anafanya sei mafunzo, akimaliza anaenda anapanda cheo kulingana na nyakati. Na ndio ukiona hawa vijana wetu ambao sasa hivi wapo wako naenda wanapandishwa vyeo mmoja mmoja kulingana na nyakati. Hizi maposti za kina Gasita, za kina Jules Banza Mwilambwe, za kina nani, hizi zote ambazo mko mnaziona zitakuwa remplace na hao vijana wetu ambao wako wanakuja. Sasa hapo ndo kuna vita sasa ya ancien generation na future generation. Felix anajikoncentre kutengeneza jeshi mpya, jeshi lake ambalo yeye anajua kwamba hili jeshi naliamini ni jeshi la nchi. Nikisema lake kwa sababu yeye ndio kiongozi sasa hivi wa nchi na ni commandant supreme, kwa hiyo jeshi ni la kwake. Lakini kikawaida kwa langage yenye iko normal ni kwamba jeshi ni la wananchi, jeshi ni la Kongo. Sasa hawa Serpent Noir niliwaambiaga hapa juzi kati kwamba kuna vikosi vipya vimekuja kutoka wapi? Misri na Egypt ile na nani na Israel. Ndio hawa nyoka weusi. Unaona ndugu zangu, nyoka weusi, Serpent Noir. Unaona serpent mu Serpent Noir muko za mingi, muko ba baoba zinakuwa noir, muko makobra za noir, muko manini hii ingine manyoka zimoja hivi za noir, manakonda ya noir ziko. Ndo kikosi kenye kiko sasa hivi kinaingia Minembwe. Waliingia Baraka juzi, Serpent Noir zingia Baraka juzi. Huko unaangalia serpent unasema hii bwana, hapana. Yaani wale ni taktiki za chini, ile kutembelea tumbo. Sodeko anatembelea tumbo na miguu inaenda inanyesa nyesa. Ndo kazi ya Serpent Noir. Ibu wao wanapanda kwenye miti, wako juu.
Unaona gisi wako wanapiga shenzi, Serpa iko chini ananyatanyata kwenye majani, anateleza teleza kwenye majani, huku ibu iko kwenye miti, iko na kuta za miti. Na pia Waza Waza ni mzee wa milima, mzee wa milima, mzee wa mabonde, mzee wa bampa tu bampa. So tunakuta kwamba majeshi yetu yako yanaenda yanapata formula za kisasa, lakini sasa changamoto yenye iko hapa ni upande wa komandema ya sasa hivi. Hapo ndo mpaka kila mtu anaelewa kwamba kuna changamoto yenyewe inahitaji mabadiliko. Na mabadiliko yanafanyika namna gani? Mabadiliko yanafanyika wakati rais atakuwa iko na yale mamlaka yote ambayo katiba inamruhusu kufanya vile ambavyo anastahili kufanya. Ona leo jinsi walikuja kuvamia Mikenge, wanakuja wanavamia Mikenge, wanafanya aventure Mikenge masaa kadhaa, wanaanza deja kujinadi, wanaanza kutukana jeshi la FARDC, wanaanza kutoa kauli za kejeli, za kebei, hawatuwezi, jeshi gani tumeingia tu kuanzia sijui masaa 4 tunapiga na wanakimbia FARDC, Wazalendo, no, c'est pas possible. Kwa hiyo Minembwe inatakika sasa, kwa sasa hivi sasa hakuna tena haja ya kusamehe Minembwe. Minembwe inahitajika iweze kukamatwa haraka iwezekanavyo, irejee mu mikono ya serikali na wananchi wote watakuwa bien sécurisés une fois Minembwe inaingia mu mikono ya serikali. Hakuna kwenye TWIRWANEHO M23 iko na useme ki wananchi wako mu liberté totale, hakuna. Hakuna kwenye rebellion inakamata useme ki wananchi wanaishi vizuri, hakuna. Fasi zote kwenye rebellion iko wananchi wanasufiri. Hapa Mikenge tu kwenyewe Mikenge mambo yaliharibika, soko ya Mikenge iliharibika, hospitali ya Mikenge iliharibika, kila kitu, biashara yote ilikufa. Leo Minembwe kama watu wanapata chumvi ni kutokana na kwamba serikali iliacha couloir ba humanitaire waingie kwenda kutibia watu na kuwapelekea bidhaa muhimu. Bila hivyo kwamba hali ilikuwa ni mbaya Minembwe, na ndio maana sasa hivi sasa walichokuja kuchokoza kinawafuata mpaka Minembwe. Objectif yenye iko hapa ni lazima M23 itoke Minembwe, TWIRWANEHO itoke Minembwe. Taarifa zimekuja, wazalendo wenye wako Uvira, wenye wako milima ya chini, sababu kuna milima ya chini na ya juu, wanatakiwa wote wapande wasaidiane na wazalendo wenye wako milima ya juu na milima ya kati. Hapa nazungumzia Samson Karegea ambaye yuko napigana na M23 maeneo ya Kageregere, na pia mzee Ngoma Nzito, Ngoma Nzito naye anahitajika vikosi vipande pia. Kwa hiyo tuko tunawafanya hivi, tunasensibilize wazalendo wote wenye wako muvile ya Uvira na wenye wako mupleni, wanatakiwa kupanda kwenda kutwangana na adui mwenye anatoka Kaziba ili aweze kuenda kusaidia nguvu Minembwe. Sababu tukikata liaison hapa kama kisa alivyosema mzee William Amuri Yakutumba, na ndo lengo lenye liko lile, ifo kuwakata liaison hapa, bakisha bakata hapa bakose gisi ya kuja kufournir bebiko Minembwe. Deja ba Minembwe batakuwa biko coincé. Minembwe batakuwa bako bloqué. Yani hapa tunasema Mnyarwanda anabanwa Minembwe, M23 inabanwa Minembwe, TWIRWANEHO wanabanwa Minembwe, Red Tabara wanabanwa Minembwe, hakuna pa kufurukuta. Sasa Serpent Noir kazi yake ni kupita chini chini kwenda na maliza. Ibu kunaye juu akiwa iko na sawazisha na waza waza mapori na milima akienda na kamilisha kazi. Kwa hiyo wazalendo, sio muda tena wa kulala, sio muda wa kulala, ni muda wa kusimama na ni muda wa kupambana. Kitu kimoja kenye nitazungumza hapa, hii masuala ya barabara kwamba M23 atakuja barabara, no, no, mwachane na barabara. M23 hawezi kuja Uvira, ni vile iko sécurisé na Etats-Unis. Uvira tuko msécurité ya Etats-Unis na Burundi. Kwa hiyo sioni kama kutoka kuna dalili yoyote ya adui kusema anaweza kuja njia ya barabara. No. Adui kuja kwake hapa, yeye njia ni moja tu. Hawezi pigana kuja Uvira, me iko na vize wapi? Minembwe. Bastion yabo kubwa ile ya Minembwe ndio biko nataka bai consolider Minembwe, baendelee kubana Minembwe, bakaze Minembwe ile wa stop.
Unaona? Na vita ya Minembwe haiko na haijulikani kimataifa, haisemekani kimataifa. Wanajua kule ni wakulima na wafugaji tu. Mshaelewa? Sasa ndio pia wanatumia nafasi hiyo kuweza kujidhatiti pale Minembwe. So inatakiwa serikali sasa ndo ifanye hivi na gisi serikali iko nafanya, iombe msaada kwa wazalendo, na ndo apele yenye ilitoka. Sasa hii ndo operation ya muzalendo. Muzalendo wakati kuko necessite yake ndo anahitajika, bwana, njoo tupambane hapa sehemu fulani. Lakini usi hii kitu ilienda d'une manière yenye haiko officiel. Kwa nini? Tunajua kwamba adui anakuja na tushaona gisi adui anakuja, akifika huko kusaidia wenzao déjà mambo itakuwa un peu magumu. Sasa il faut tuwakate liaison. Tunafanya ingetakiwa kiongozi wa FARDC atoe oda yenye iko officiel, aongee na coordination ya wazalendo, bapangilie mipango ya wazalendo, kuambia wataenda, sio kusema tu kila mzalendo atoke aende. Wangapi wenye wanatakiwa waende wafunge barabara kule? Unaona, ndo ile kikubwa ni kwamba nini, tunaenda sisi wote, lakini tunaenda kwa mipangilio gani? Ebuloi bita sawa, lakini mipangilio gani ili kuweza kumzuia adui mwenye iko nataka kuja kusaidia Minembwe? Watu wamesema taarifa zimetoka Kaziba kwa mtu wangu ambaye yupo Kaziba. Kwanza ngoja nimcheki kama atakuwa yuko online. Anaambia vikosi kabisa vimeonekana viko vinaenda vinakuja ngambo za huku, na lengo ni kwenda kurenforcer wapi? Kurenforcer Minembwe. Unaona, Minembwe ndio kwenye wako nakuja kurenforcer. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wazalendo wenye wako mu Uvira, unaona, wazalendo wenye wako mu Uvira, wazalendo wenye wako mu Plaine waweze kupanda kule kwenda kusaidiana na wenzao ambaye wako déjà kwenye hiyo milima ya juu na milima ya kati. Kwa upande mmoja tuko na ndugu yetu pale Generale Samson Karegea na iko nafanya kazi nzuri kwenye milima juu. Tuko na nguvu za milima pia wako nafanya kazi nzuri kule. Sasa kikubwa ni ile muungano na ushirikiano wa pamoja ili kuweza kumrudisha adui. Adui lazima arudi, adui lazima apigwe. Alichojaribu kukifanya Mikenge mwenyewe alishuhudia moto ambao upo. Jamani, courage sana kwa wakongomani wote ambao wako wanasaidiana na FARDC na wazalendo. Binafsi siwezi fanya kitu nikose kuona gisi raia yetu iko inasouffrir, sawa, inasouffrir, inajisacrifier juu ya armée nationale, inajisacrifier juu ya armée ya réserve, inajisacrifier juu ya peuple congolais. Kisha baindividu bamoya tu bawili watatu wenye wanakaa wanajiopposer na matakwa ya population ya Kongo mzima, ni kitu kenye kinasikitisha sana, kinasikitisha sana na pia kinavunja moyo. Ndio maana ningetaka kusisitiza hivi, yeyote mwenye anajua kwamba yuko kwa ajili ya nchi hii anatakiwa kusimama kuchangia kwa namna yoyote ile anavyoweza ili amani ya kudumu ipatikane. Unajua hii Kongo yetu ni nchi moja yenye iko merveilleux sana. Unaweza kutoka hapa Uvira ukaenda Minembwe ukapiga biashara Minembwe ndani ya miezi 3 miezi 6 na ukatajirika. Lakini hizi vita vita za hawa wanyang'anyi zinatufanya tuzidi kurudi nyuma. Leo kuna watu wenye wanaomba movile ya Bukavu, Mugoma, Minova, Kichanga, Rutshuru, Masisi, sehemu mbalimbali, Uvira, watu wanaomba, biashara zinakufa kwa ajili ya huyu huyu adui ambaye ni M23. Na mbaya zaidi ni kwamba watu washasema mara mingi, na ni vile tu wao hawajioni, lakini hakuna mkongomani mwenye iko tayari hawa magaidi wachukue nchi, hakuna. Kumbuka wakati wa Laurent Desire Kabila, niwakumbushe hivi, Wakongomani walisimamaga kumpokea Laurent Kabila kwa sababu walijua ni Kongole mwenzao na walikuwa na imani kwao, na ile ndio ilikuwa ni rebellion ya kwanza ya ukombozi kufanyika. Kwa hiyo Kongole hiyo wakati alikuwa ngali bleu, anafumbiwa macho.
Baadaye sasa anakuja kuona RCD, CNDP, M23, anajikuta mbona haya mambo hayaeleweki. Kuja kuona wenye wako wanasababisha hivi vyote sio wengine bali ni Wanyarwanda. Serikali ya Rwanda ndio inataka itutawale sisi, iturudishe katika ukoloni. So kwa haya yote mkongomani hawezi kukubali tena kuwa chini ya wanyang'anyi. Kwa hiyo sio kila mtu anayekuja kwamba anajiita mkombozi kwamba ni mkombozi. Wengi ni wanyang'anyi na wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi.